Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani.
Tunapaswa kushukuru kwa sababu imani ni zawadi, kwa sababu kanisa ni zawadi, na pia kwa sababu kila Mkristu ni zawadi ya Mungu na nguvu injilishi. Ningetamani kila Mkristu ajitambue hivyo na aone fahari kuishi Ukristu wake kwa namna ambayo inaliimarisha kanisa na kuwajenga wengine na kumtukuza Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo Mitume tarehe 29 Juni 2020 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani alibariki Pallio Takatifu atakazovishwa dekano wa baraza la makardinali pamoja na maaskofu wakuu walioteuliwa katika kipindi cha mwaka 2019 2020. Mitume hawa walikuwa ni mashuhuda wa maisha, msamaha na mashahidi wa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Baba Mtakatifu anasema watakatifu Petro na Paulo, miamba wa imani, waliyamimina maisha yao kama sadaka safi isiyokuwa na mawaa mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Mitume hawa ni kielelezo cha umoja unaofumbatwa katika upendo na utofauti, katika mateso, sala na ushuhuda wa imani. Wao ni kielelezo cha unabii unaosimikwa katika ushuhuda wa Injili inayomwilishwa katika uhalisia wa maisha, kama kielelezo cha upendo wa Mungu unaoleta toba na uongofu katika maisha ya waamini. Pallio takatifu ni kitambaa cha sufi safi kinachotengenezwa na manyoya ya kondoo wachanga na kinavaliwa na Baba Mtakatifu pamoja na maaskofu wakuu wa majimbo makuu ya Kanisa Katoliki wanapokuwa katika majimbo yao. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 21 Januari anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi, bikira na shahidi aliyeuawa kunako karne ya tatu, akaonyesha upendo wa pekee sana kwa Kristo Yesu, mchumba wake wa daima, kiasi cha kuyasadaka maisha yake ili asiuchafue ubikira wake. Yesu mwenyewe alitambulishwa na Yohane Mbatizaji kama mwana kondoo wa Mungu anayebeba na kuondoa dhambi za ulimwengu. Ni mapokeo ya Kanisa kwamba sikukuu ya Mtakatifu Anyesi wanabarikiwa kondoo ambao manyoya yao yatatumika kutengenezea pallio takatifu wanazovishwa maaskofu wakuu katika maadhimisho ya sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo Mitume. Hii ni alama ya Kristo mchungaji mwema aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu mchungaji mwema, hata maaskofu wakuu wanahamasishwa kuwabeba kondoo wao kama kielelezo cha wachungaji wema, daima wakikumbuka kwamba wameteuliwa si kwa ajili ya mafao yao binafsi, bali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kondoo wa Kristo. Maaskofu wakuu wapya wanapaswa pia kusadaka maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Pallio takatifu ni alama ya umoja na mshikamano kati ya maaskofu wakuu pamoja na halifa wa Mtakatifu Petro. Baada ya mabadiliko yaliyotangazwa na Baba Mtakatifu Francisko kunako mwaka 2015, tangu wakati huo maaskofu wakuu wapya wanavishwa pallio takatifu na mabalozi wa Vatican majimboni mwao ili kuwashirikisha watu wa Mungu kutoka katika majimbo yanayounda jimbo kuu husika tukio hili hadhimu katika maisha na utume wa kanisa mahalia. Haya ni maboresho makubwa katika ufahamu na utambuzi wa maana halisi ya pallio takatifu wanazovishwa maaskofu wakuu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Thaddeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania ni kati ya maaskofu wakuu 13 ambao wanavishwa pallio takatifu kwa mwaka huu wa 2020. Ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Marek Solczyn'ski, balozi wa Vatican nchini Tanzania, Jumapili tarehe 13 Septemba 2020 katika ibada ya misa takatifu anatarajiwa kumvika pallio takatifu Askofu Mkuu Thaddeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika ibada ya misa takatifu itakayoadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 4 kamili asubuhi. Waswahili wanasema eti jimbo kuu la Dar es Salaam kumenoga. Tukio hili la kihistoria linatanguliwa na maadhimisho ya sikukuu ya kutukuka kwa msalaba ambayo kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 14 Septemba ya kila mwaka. Kutokana na sababu za kichungaji, ili kuweza kuwashirikisha waamini maadhimisho haya, Askofu Mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi wa Jimbo kuu la Dar es Salaam ataadhimisha ibada ya misa takatifu Jumamosi tarehe 12 Septemba 2020 kwenye kituo cha hija Pugu. Misa hii itatanguliwa na ibada ya kitubio na kufuatiwa na njia ya msalaba. Radio Vatican inawatakia heri na baraka tele katika maadhimisho ya matukio haya makuu katika maisha na utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kutoka studio za Radio Vatican ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tunakuomba Kristu, uliyempa Petro mamlaka ya kuliongoza kanisa lako, uwaunganishe sasa watu wako katika umoja ndani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza hapa duniani kanisa lako.